Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku ya jana kulikuwa na party ile ambayo ilifanyika pale nyumbani kwa Majizo. Party ambayo ilikuwa ni ya mtoto wao G, alikuwa anatimiza miaka 2, kwa hiyo manake walimfanyia birthday na watu wengi walihudhuria pale. Japo ndo hivyo, ilikuwa tu ni party fulani hivi ndogo ya kishikaji na nini, lakini safi imenyoka. Sasa hapa bwana, kuna video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa za Elizabeth Michael, Majizo pamoja na mtoto wao, lakini pia kuna kipande ambapo watu wamekuja na nini wanakaribishwa, alafu G inavyoonekana sijui walimficha kwa sababu hakuwepo, na wakasema karibuni sana kwenye birthday ya mtoto wetu G, lakini unfortunately mtoto hayupo. Kwa watu wakaanza kujiuliza kwamba amefichwa asipigwe pigwe picha au vipi? Jamani, hebu tuangalie hiyo video alafu nitakusogezea maoni ya watu.
Wageni wetu, karibu sana. Makofi.
Halo. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kiukweli tuna furaha ya kuwakaribisha katika siku hii muhimu kwa kijana wetu. Siku ya leo Genesis ametimiza miaka 2. Unfortunately hayupo hapa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kama kawaida yake bibi kupendeza. Mwingine pia akaja akasema njoo kwa bwana sasa ni kituko. Kwamba bwana bibi anapendeza, yani Elizabeth Michael yeye anapendeza, lakini mzee baba Majizo ye yuko very simple. Kwa sababu kwamba mimi napenda mwanaume wa hivi, huwaga wanajielewa sana. Ni wanaume, ni mwanaume sio mwanaume ana madeni ya mashati kuliko simenti. Kwamba bwana unamkuta mwanaume ana madeni ya mashati kuliko simenti. Haya bwana. Kwa sababu kwamba huyu ndo mwanaume sasa. Huyu akaja akasema aswa anachojua yeye ni kutafuta hela na kuhakikisha familia yake iko vizuri, maisha mazuri, hayo ya kupendeza na heka heka anamwachia mkewe. Yakaja akasema kabisa kipenzi, napenda sana mwanaume wa hivi, wanajielewa gamno. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba G kakimbia sherehe yake. Yakaja akasema kwamba hayupo, huwezi amini. Yakaja akasema kwamba wewe ushaonaga wapi watu wenye hela wanakuaga na mambo mengi. Yakaja akasema kwamba wale walioko kwenye ndoa wengi wanajua wanaume huwa hawapendi mambo mengi, yani wako simple sana, sio kama wamama. Ndio maana mwanamke anaweza kujiandaa hata masaa 2 akiwa anatoka, ila mzee dakika 10 zinamtosha. Yakaja akasema umesema yote mama, yani ni kweli kabisa. Kwa sababu kwamba mimi mwanaume wa kujipodoa, tugombanie vioo, badala awaze pesa simtaki huyo. Anasema kwamba huyu Majizo ndo mwanaume kama wangu, kimuona kama mlinzi wa geti, ila la boss, ila wareti yake sasa ni hatari.
Akaja akasema mai wangu ana umri wa miaka 33, ni Mchaga, mfanyabiashara na mtaji wa milioni 100 na kidogo, ila ana shati 4, suruali 2, viatu pea 3 na ni mtumishi wa serikali. Hajali wala nini. Anakwambia nikipendeza mimi na familia yangu inatosha. Anasema kwamba kikubwa aoge, avae nguo safi basi. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba hawa ndo vichwa vya familia, wanaume asiyekuwa na mambo mengi mjini. Kwa sababu kwamba jamani, mtoi wa Genesis, kwamba mtoi ni Genesis ama ni finish. Nauliza, staki matusi. Okay. Mwingine pia akaja akasema kikubwa mke akapendeza, kwa sababu kwamba hana muda dada, cha msingi ni kutafuta hela. Mwingine pia akaja akasema huyu ndio husband, sio masharobaro wa mitaa. Hapa unaona pia comment za waja hapa, anasema kwamba leo mtoto kafanyiwa birthday, msikae mbali. Akaja akasema birthday imeisha, hiyo ni matukio tu. Kwa sababu kwamba akakua mashallah, kwa sababu kwamba kafanana na dingi yake macho. Lakini pia hapa naona kuna nyingine tena posti. Akaja akasema nyie kakua bwana. Anasema kwamba wanaona vizuri, naombeni niulize mtoto kafanana na nani? Akaja akasema kafanana na babake pamoja na dadake Fantasy, kafanana na baby Fantasy. Huyu mwingine akaanza kufanana na Fantasy kwa sababu kwamba huyu mtoto kafanana sana na mtoto wa Tunda. Akaja akasema unachanganyikiwa nini, kafanana na wazazi wake, wewe unataka afanane na nani kama sio wazazi wake? Na sio lazima mtoto afanane na wazazi wake, kila mtu ana sura yake, kwani lazima mtu afanane na Uyama ameandika comment na machukio kweli kweli. Sasa mbona huyo mtoto kafanana sana na Billnass? Shida nini? Billnass ana damu mbaya sana jamani. Da. Kuna huyu dada yangu Hamisa Mobetto, yule wa kiume naye kafanana kweli na Billnass. Akaja akasema kwamba jamani, na wewe unachanganyikiwa nini? Mtoto huyu ni pure kabisa wazazi wao. Okay, lakini pia kuna hii hapa na huyu mwingine pia akaja akasema mama mwenye nyumba sema Lulu ana akili mno. Akaja akasema akili zipi sasa? Akaja akasema acha kaa kimya wewe, acha kuhukumu watu, unamuita mwenzako kahaba. Anasema kwamba hautoiona pepo na pengine yule ambaye ni kahaba akaiona pepo. Akaja akasema kwamba hivi ndio akili za kitumwa au vipi? Kwa nini mtoto asingeitwa mwanzo? Akaja akasema ni vizuri ukampa jina mwanao, itapendeza zaidi. Au unaweza anza kubadilisha jina la akaunti yako la Instagram badala ya Brown Eyes iwe kahawia. Kwamba iwe kahawia hapo vipi? Akaja akasema kwamba yani sana yani mtoto mdogo ana jamani. Akaja akasema kwamba nyumba ndo msingi na sio renji. Hapa naona watu wameanza kukumbushia ule ugomvi ambao ulikuwa unaendelea kati ya Mange Kimambi pamoja na Lulu. Akaja akasema awa, anasema kwamba ndo wagombane siku ya birthday jamani. Akaja akasema Lulu ni mdogo ila ana akili mno, ana akili sana. Hao ni mashabiki wanamsifia Lulu. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.